Jowie hatimaye amewasilisha ombi la kukata rufaa ili kubatilisha uamuzi wa Mahakama Kuu iliyompa hukumu ya kifo kufuatia mauaji ya mfanyabiashara Monica Kimani aliyeuawa mwaka 2018. Ilani hiyo inaonyesha wazi kuwa Jowie anapinga hukumu ya kifo aliyokabidhiwa na jaji wa Mahakama ya Juu Grace Nzioka. Kwa mujibu wa Jaji Nzioka, adhabu hiyo inalingana na uhalifu aliotekeleza Jowie kumuua Monica Kimani. Elizabeth Atieno ana uketo wa taarifa hiyo.
Siku mbili baada ya Joseph Kuria Irungu almaarufu Jowie mwenye umri wa miaka 33 kupokea hukumu ya kifo, mshukiwa huyo amewasilisha ombi la kukata rufaa ili kubatilisha hukumu hiyo iliyowasilishwa na Jaji Grace Nzioka. Ombi hiyo iliyowasilishwa na wakili wa Jowie Andrew Muge inasema, nikinukuu, "Kumbuka kwamba Joseph Kuria Irungu almaarufu Jowie anakata rufaa katika mahakama ya rufaa kupinga uamuzi wa Jaji Grace Nzioka uliotolewa katika mahakama ya Milimani Nairobi mnamo tarehe 9 Februari mwaka 2024, na katika hukumu yake iliyoandikwa tarehe 9 Februari mwaka 2024 ambapo aliyekata rufaa alipatikana na hatia ya mauaji na kuhukumiwa kifo mnamo tarehe 13 mwezi wa Machi mwaka 2024. Rufaa hii ni kupinga hukumu hiyo." Jowie anayenuia kujiwasilisha wakati wa kusikilizwa kwa kesi hiyo ya kukata rufaa alihukumiwa kifo baada ya kupatikana na hatia ya mauaji ya mfanyabiashara Monica Kimani katika jumba la Lamuria Nairobi mnamo tarehe 19 mwezi wa Septemba mwaka 2018.
Shall suffer death as provided for the offense of murder under section 204 of the Penal Code of Kenya.
Katika hukumu hiyo, Jaji Nzioka alisema kuwa aliafikia uamuzi huo kufuatia ushahidi uliowasilishwa na hususan tabia za mfungwa, ambapo ilibainika kuwa alikuwa na tabia ya kujitenga na jamii na pia ni mtu mwenye hasira aliye na mazoea ya kuwahujumu wenzio. Jaji Nzioka vilevile alibaini kuwa alibaki tu na maamuzi matatu pekee katika hukumu ya Jowie, ikiwemo kifungo cha maisha au kifo. Katika rufaa hiyo, mahakama inaweza kubatilisha ombi hilo au kutaka kesi hiyo isikilizwe tena upya au hata kutoa hukumu mbadala. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.